Imani ikawaponza na hivi sasa wako chini ya polisi mara baada ya kusababisha kifo cha mtoto wao waliyeshindwa kumpeleka hospitali na mwisho wa siku akawa ameiaga dunia, wakiamini kwamba wangeweza kumponya kwa kupitia maombi. Ni watu 12 waumini wa kikundi cha kidini wamekamatwa kwa kusababisha kifo cha mtoto wa miaka 4 katika taifa la Australia. Elizabeth Starr amefariki Januari 7 nyumbani kwao kusini mwa Brisbane baada ya binti huyo aliyekuwa mgonjwa wa kisukari aina ya kwanza kudaiwa kunyimwa insulin kwa karibu wiki hivi. Mapema mwaka huu wazazi wake walishtakiwa kwa mauaji, mateso na kushindwa kutoa mahitaji muhimu katika maisha ya mtoto huyo. Polisi sasa wanasema kwamba watawafungulia mashtaka watu wengine 12 wenye umri kati ya miaka 19 hadi 64 kutokana na kifo cha mtoto huyo. Kundi hilo lilikuwa linajua hali ya afya ya Elizabeth kuwa ni mbaya, lakini hawakutafuta msaada na badala yake walimwombea Elizabeth apone alipokuwa akiugua sana. Polisi wa Queensland wamesema katika taarifa. Mamlaka haikuitwa hadi siku moja mara baada ya mtoto kufariki. Kaimu msimamizi wa upelelezi Gary Watts amesema polisi wameshangazwa na kile walichokipata. Askari mmoja akinukuliwa anasema kwamba katika miaka yangu 40 ya upolisi sijawahi kukumbana na jambo kama hili. Wazazi wa mtoto huyo walikuwa sehemu ya madhehebu ya imani zilizoongozwa na uoga pamoja na udhibiti, amesema askari huyo. Watu hao 12 wamekamatwa siku ya jana Jumanne na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya leo Jumatano. Mimi ni Harith Jaha.